Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizo nazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ukosefu wa dawa mpya za viuavijasumu unatishia juhudi za kupambana na usugu wa dawa hizo, imesema WHO. Kamishna mkuu wa haki za binadamu alaani mauaji na ufurushwaji wa raia Idlib, Syria. Na leo katika kujifunza Kiswahili, ikiwa ni Ijumaa, tutakuwa Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA. Ungana nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Ijumaa Januari 17 mwaka 2020. Karibu twende sote. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la afya duniani WHO inasema ukosefu wa dawa mpya za viuavijasumu au antibiotics ni tishio kubwa la juhudi za kimataifa za kupambana na usugu wa dawa hizo na hivyo kuweka hatarini maisha ya mamilioni ya watu. Taarifa kamili na Brenda Mbaitsa.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya WHO, sababu kubwa ya ukosefu wa dawa hizo mpya ni kushuka kwa uwekezaji binafsi na kukosekana na ubunifu katika kutengeneza dawa mpya za vijiua vijasumu. Ripoti mbili zilitolewa kwa pamoja, zote zinadhihirisha udhaifu wa mawakala wa dawa za vijiua vijasumu. Zimefafanua kwamba katika dawa aina 60 zilizo katika mchakato wa kutengenezwa hivi sasa, 50 zikiwa ni za vijiua vijasumu na 10 za kibiolojia zinaleta faida ndogo sana katika kutibu, na chache tu ndizo zinazoweza kupambana na bakteria sugu, na zile zilizoko katika majaribio ambazo ndio za kibunifu zaidi zitachukua miaka kabla ya kuwafikia wagonjwa. Akifafanua zaidi kuhusu usugu wa dawa hizo na tishio lililopo, Dr. Peter Beyer, mshauri wa ngazi ya juu wa WHO kuhusu dawa za vijiua vijasumu, amesema.
Antimicrobial resistance, meaning that bacteria are getting increasingly resistant to existing antibiotics, is one of the biggest health threats.
Usugu wa dawa maanake ni kwamba bakteria wanazidi kuwa sugu dhidi ya dawa za vijiua vijasumu zilizopo. Ni moja ya tishio kubwa la afya.
That there are 33,000 people dying every year in Europe of resistant infections, that there are 33,000 people dying every year in Europe of resistant infections.
Kuna watu 33,000 wanaokufa kila mwaka Ulaya kutokana na maambukizi yaliyokuwa sugu kwa dawa. Marekani, takwimu za karibuni zinakadiria kwamba kuna maambukizi milioni 2.8 ambayo ni ya bakteria sugu.
In the US, the latest numbers, they estimate that there are 2.8 million infections of this resistant bacteria.
Hivyo ni tatizo kubwa na tunajua linaweza kuathiri kila mtu.
So it's a serious problem, and we know that it can affect everybody.
Hivyo kuwa na dawa za vijiua vijasumu zinazofanya kazi ni muhimu.
So really, having effective antibiotics is really key, that we see that this is spreading, and we are running actually out of antibiotics that are effective against these resistant bacteria.
Tatizo hili linasambaa na tuna upungufu wa dawa za vijiua vijasumu ambazo zinafanya kazi kukabiliana na bakteria hawa sugu.
Naye mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus akisisitiza hali halisi amesema hakujawahi kuwa na tishio kubwa na la dharura kama la sasa ambalo linahitaji suluhu ya haraka. Mikakati mingi inafanyika kupunguza usugu wa dawa, lakini pia tunahitaji nchi na viwanda vya madawa kuchukua hatua na kuingilia kati na kuchangia kwa ufadhili endelevu na dawa mpya bunifu. Ripoti hizo pia zimebaini kwamba utafiti na maendeleo kwa ajili ya dawa za vijiua vijasumu unaendeshwa na makampuni madogo au ya wastani, na makampuni makubwa ya madawa yanaendelea kuondoka katika sekta hiyo. Ripoti hizo pia zimeonya kwamba matibabu mapya pekee hayatoshi kupambana na tishio la usugu wa dawa za vijiua vijasumu. Hivyo WHO inashirikiana na nchi wanachama na wadau wengine kuboresha uzuiaji wa maambukizi na kudhibiti na kuhakikisha matumizi sahihi ya dawa zilizopo na zijazo.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amelaani vikali kuendelea kwa mauaji na ufurushwaji wa raia kaskazini magharibi mwa Syria licha ya kutangazwa kwa usitishaji mapigano takriban wiki moja iliyopita. Taarifa kamili anayo Arnold Kanda.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu OHCHR Jeremy Lawrence amewaambia waandishi wa habari kwamba kamishina mkuu ametoa wito kusitishwa mara moja uhasama ndani na karibu ya eneo la Idlib na kulindwa kwa raia na miundo msingi ya raia. Bwana Lawrence amesema wasiwasi mkubwa ni kuhusu usalama wa raia ambao wanaendelea kuwa hatarini na kwamba wakati harakati za usitishwaji wa mapigano unahitaji kufuatiliwa, makubaliano ya mwisho kabisa kama yalivyo mengine ya mwaka jana, kwa mara nyingine hayajalinda raia. Msemaji huyo amemnukuu Bachelet akisema inasikitisha sana kwamba raia wanauawa kila siku katika mashambulizi ya mabomu ya anga na ardhini.
Wanawake, wanaume na watoto wakiendesha shughuli zao za kila siku kazini, sokoni na shuleni wanauawa na kujeruhiwa na ukatili usioelezeka. OHCHR imesema tangu kuanza kwa ongezeko la uhasama katika maeneo ya kulikositishwa mapigano Idlib na vitongoji vyake mnamo Aprili 29 mwaka 2019 hadi Januari 15 mwaka huu wa 2020, timu yake imethibitisha matukio 1506 ikiwemo wanawake 293 na watoto 433 waliuawa. Kati ya hao raia 75 ikiwemo wanawake 17 na watoto 22 yalikuwa mauaji katika maeneo yanayoshikiliwa na vikosi vya serikali. Bwana Lawrence amesema mamia ya maelfu ya watu wamefurushwa makwao na ukatili na kulazimishwa kupitia katika maeneo ya mapigano. Wengine wamekimbilia maeneo nje mwa Idlib, huku wengine wakivuka na kuelekea kaskazini mwa Aleppo ambapo kunashikiliwa na makundi yaliyojihami yanaungwa mkono na Uturuki, ambako kiwango cha ukatili kinasalia kuwa cha juu.
Punde ni neno la wiki. Leo tutakuwa na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unafuatilia habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Nakumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na habari zetu. Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unatekeleza mradi wa kuwasaidia waathirika wa ukatili wa kijinsia na kingono C, ambapo mamia kwa maelfu ya wanawake nchini DRC hivi sasa wanafaidika na miradi mbalimbali iliyoanzishwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO. Mmoja wa miradi kati ya miradi mingi mingine ni wa kutengeneza majiko ya mkaa ambayo si tu yanawasaidia wanawake kujipatia kipato bali pia pamoja na faida nyingine unasaidia kutunza mazingira, hususan msitu wa Virunga uliokuwa hatarini kutokana na ukataji miti. Aksanti Katebera Moses ni raia mwenye ujuzi wa kutengeneza majiko, anaeleza wanachokifanya.
Hii mbabula tunatengenezaka kwanza hii chungu ibudongo yenye iko hapa pembeni, tunatia muforme, tunatia tunatosha hii budongo. Hii budongo ikisha tunatosha kule kwanza kushamba, tukishatosha kushamba kwenye kule kwenye ile budongo inatoka shako kila budongo tunapata budongo tunatia, tunakuya tunatwanga, chamaza twanga tunaitosha tunaitia sasa kuforme juu tupate forme ya hii mbabula hii. Tukishapata tukishatosha tunatwanga, tunatobola, tuko na hichuma ya kutobola hii mashimu. Tukishamaliza pata tunatobola, tunayanika hii mbabula inakauka, hii forme ikishakauka tunakuya tunaitumbukizia, tunatia humu hii karakasi. Tukishatia karakasi tunautilize sima, tunakamata sima tunatia kupembeni hii sima nyo na reunir ile budongo na hii chuma ya linjanja. Kisha njo tunatengeneza paulu mzuri, tunapata forme ya mbabula ya mzuri. Kisha kwa mwisho tunapakala pigment. Hii pigment njo inatupatia tena, inaongeza couleur na kwa sasa couleur yenye inaivya iko mzuri. Kisha après pigment tunautilize, tunapakala rangi. Rangi tunatia na kashe. Kisha tunatia makala mbili wala tatu, tunakutana ile mbabula inawaka, inashofe. Hii budongo ikisha shofe inaweza kuchamusha chungu mbio mbio. Ile chungu inapata kifukutu ya kutoka kwa budongo na ile himakala hidogo directement nakutana chungu inaivya mbio, na mu miniti 25 kama ni bugali ilikuwa kumoto itakuwa imeivya.
Naye Pichuna Mitutso Kalinda ni mmoja wa wanawake wanaoshiriki katika mradi huu wa utengenezaji majiko ya mkaa, anaeleza namna walivyofaidika.
Mbona tunauzisha, tunafaa kese, tunaweka nusu mkopo wakati budongo inaanza isha, tukuweka na nguvu tena kwenda jitafutia ingine budongo, tupate nguvu ya kujuzia hii na tupate tena nguvu ya kutengeneza mbabula. Hatutakula yote juu projet ishe, mais tutakula kidogo na projet iendelee. Wakati mimi nauzisha mbabula ile makuta mimi nalipia watoto kwa masomo, mimi nakula na mimi napata ginzi watoto watavala. Na leo hii niko na maisha ya mzuri faveur ya mbabula.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili ambapo mchambuzi wetu leo hii ni Onni Sigalla, mhadhiri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA. Anatuchambulia maana ya neno spoti.
Spoti au maspoti hawa ni watu au mtu mzuri mwenye mtazamo chanya, mstahifu, ambaye hana tabia ya kulalamika lalamika wakati wa shida au majanga. Spoti mara nyingi anakuwa ni mtu makini katika kila jambo ambalo analifanya. Lakini pia spoti huyu huyu ni mtu anayependa kujiweka nadhifu, mtanashati. Ukimwona mtu mnadhifu, basi si haba, huyu anastahili kuitwa spoti.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo na kwako wewe mtazamaji. Na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia nakusihi usubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya. Kwa heri kutoka New York na mwisho mwema wa wiki.